Wewe mkatusema golikipa wetu akala. Kuna golikipa kama Diarra? Wallahi juzi nilimuona. Wewe nisimame kidogo. Yule Diarra anapopasiwa mpira, kwanza ana side mirror. Side mirror zinaitwa. Unajua side mirror? Hizi. Yaani mchezaji mzuri lazima awe na macho humu. Yaani wakati wewe unapasia yeye tayari kishajua huku pembeni kuna mtu. Mchezaji unacheza na, yani wewe mpira uko hapa lakini huku macho anaona. Anaachia hapa, anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga pasi kulia, alafu akidaka hivi. Akiseti pale unafika kwa mtu. Juzi simliona kuna mpira ulipiga akaja ku. Hatari yule. Hatari. Sijui kama atamaliza miaka miwili. Yule. Yule sio goalkeeper wa level ya Kitanzania wala ya Kiafrika. Footwork yake, angalia touch. Kuna mpira ulipigwa wa kichwa ule alikwenda hatari ile jamani. Nyinyi mnakaa mnazungumza zungumza maneno kama piga wanzuke. Vipi Sheikh? Ha? Tuna Diarra.
Bwana, unamjua kipa Yanga? Chigo vipi? Unamjua kipa Yanga? Unamjua?
Namjua, namjua.
Vipi unasemaje uwezo wake?
Ana uwezo mzuri. Ana uwezo mzuri, kaja kuleta challenge katika magolikipa wetu wa Kitanzania. Naamini kwamba magolikipa wa Kitanzania baadhi yao watajifunza kutoka kwake,
Nini ambacho unavutia kutoka kwake?
kutokana na uwezo wake anaoonyesha golini. Na namna jinsi anavyorudishiwa mpira na mabeki, jinsi anavyo control, anavyopiga pasi zake, ni golikipa mzuri.
Okay. Kwa unachosema Haji ni sahihi.
Ni sahihi.
Unamisi nini kwa Haji? Wewe ulisema mnyama? Unamisi nini kwa Haji?
Vituko vyake.
Vituko vyake. Unaumia akiwa upande wa pili.
Hapana, ni kawaida.
Kawaida. Chigo kasema yakisema upande wa pili mnyama.
Chigo yeye upande wa pili huko. Eh.
Sasa mimi nilichopenda zaidi na kwa Djigui Diarra ni ile modern goalkeeping ambayo kwetu hapa ni ndogo sana kuiona.
Mm. Mm. Mm.
Ukiona unaona kabisa kwamba anakuwa na uwezo wa kumiliki mpira, anaanzisha.
Mm.
Yaani yeye ndio ana drive, anaiendesha timu.
Mm. Mhm.
Sio kama Yanga akiwa anashambulia, yule sio kipa kukaa tu kwenye milingoti.
Mhm. Mm.
Anacheza. Sasa magolikipa wetu wengi hapa wanakuwa hivyo. Ngoja nadhani siku yote nitamleta kocha magolikipa hapa Abel, alikuja kwenye jambo wiki iliyopita, nitamleta hapa aje atueleze jinsi wao wanavyofundisha magolikipa wadogo ile modern goalkeeping, uwezo wa kulinda goli.
Naam, naam. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwanza golikipa kazi yake sio kudaka. Kazi yake ni kulinda lango, kwamba uzuie kwa kichwa, kwa nini. Sasa si magolikipa wetu wengi wanang'ang'ania kuukamata mpira.
Unadaka.
Hiyo ndio hapo kwenye tatizo. Nimemwona Chigonya, Matias.
Mzuri sana. Na mimi nataka nikwambie Mathias Chigonya mzuri.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu footwork zao, yani footwork namaanisha uwezo wa kukaa na mpira, kutoa pasi, ni nzuri sana, ni mzuri sana.
Naam.
Yani ni kipa ambaye kusema kweli ameleta kitu fulani kipya, na makipa na kama unavyosema inabidi wajifunze. Ni kipa mzuri, lakini unajua anaenda mbali, Haji anamsifia sana, nakubali, na lazima amsifie kitu cha kwake, lakini pia upande wa pili lazima tuangalie Djigui Diarra amekuwa mzuri kwenye footwork, ni best, na inawezekana hata Afrika Mashariki, pengine hata Afrika ukiwapambanisha hata katika watatu.
Naam. Yeah. Taarifa ambazo ninazo nilikuwa nazungumza na wakala mmoja raia wa Mali, wakasema kitu ambacho kimemfanya akose timu kwenda Ulaya ni kimo chake.
Ni Kim. Na mimi ndio nilikuwa nataka nije hapo sasa.
Sababu na safari yake unajua alikuwa anaelekea kwa Madiba Afrika Kusini.
Kwa Mali, aha, Afrika Kusini.
Bahati mbaya mpunga ukawa mkubwa akaja mashariki mwa Tanzania
Aha. Kimo chake ndo kinachomtatiza, na Djigui Diarra mapungufu yake makubwa sana hapa katika cross. Cross zikipigwa mara nyingi sana anapata sana shida kwa sababu ya kimo chake.
kwa sababu ya kimo chake.
Lakini ni mzuri wa kucheza hapa na hapa, lakini si mzuri wa kwenda hapa na hapa na kile na zile cross. Lakini kwa footwork unajua anawazidi mpaka wachezaji wengine wa ndani.
Sasa kiasili yule alikuwa kiasili kabisa, alikuwa kiungo mkabaji.
Kuna mtu nilikuwa namwambia juzi uwanjani midfield, mkiungo mkabaji. Ndio maana nilikuwa naambia huyu mtu hajaanzia mpira langoni, huyu mtu ameanzia mpira kwenye midfield na sio beki, midfield, kwa sababu uwezo wa kucontrol mpira mpaka wachezaji wengine amewazidi.
Sasa nitakupa kisa cha Aishi. Aishi ni namba 9 unajua.
Aishe.
Sasa siku nitakuja kumuuliza, atakuja kuelezea ilikuwaje yeye hadi kutoka kwenye namba 9 na kuja kulinda lango.
Anikumbusha Campos wa Mexico.
Uangalia. Yes.